Kazi yangu shakwambia inahitaji usafi, wewe kumbe ni mchafu unajikojolea.
Umesikia dadangu? Mimi kiukweli nimeleta pale barua ya maombi ya kazi, naona bado haijajibiwa. Sasa ni bora nilipokutana na wewe live bila chenga. Dadangu, mimi naomba kazi ya upishi kwenye kampuni yako pale ya masuala ya chakula. Naomba unisaidie kwenye hilo. Mimi ni mpishi mzuri kwa dadangu.
Sawa, nimekuelewa kijana, kazi umeipata, ila nahitaji mimi mtu msafi, mstaarabu, mwenye heshima na ambaye ametulia.
Dada, kwenye heshima niko vizuri, kwenye nidhamu niko vizuri, kwenye masuala ya nani nini nini elimu, dada, mimi nimesomea upishi, nimesomea JKT pale Mgulani, nimesomea na hapa nani jeshini hapa masuala ya upishi upishi, nimesomea na nani hapo nani Ulongoli Secondary School, na pia nimesomea mpaka VETA pale masuala ya upishi na kupikia jikoni, kupikia kwenye gari, kupikia popote, hadi kwenye bodaboda unapikia. Tuje swala la usafi. Dada, kwenye usafi mimi niko vizuri mpaka najiogopa msafi.
Wewe lile godoro lako la mikojo umemwachia nani akakutolee? Unasimama na dada mzuri, kumbe kikojozi una haya wewe. Katoe lile godoro, sitaki mifunza inijalie mule ndani, mwangalie sura lake, kikojozi mkubwa wewe. Sura.
Yaani kaka, kumbe wewe ni kikojozi, kumbe unakojoa kitandani.
Umesikia dadangu? Sawa, nakojoa kitandani ila sikojolei masufuria.
Hapana. Nilikuwa nataka nimwajiri mtu kikojozi.
Sawa, mimi nisikize.
Hapana, sitoweza kuwa na mtu kama wewe kwenye kazi yangu.
Sawa mimi.
Kazi yangu shakwambia inahitaji usafi, wewe kumbe ni mchafu unajikojolea.
Sawa.
Tufanye tumeishia hapa.
Sawa mimi.
Hapana, wewe katafute tu kazi sehemu nyingine, tufanye tumeishia hapa.
Sawa dada, mimi nakojoa kitandani ila sikojoi kwenye jiko dadangu, wewe ni ajili tu kazi ya upishi. Ah, nakosa kazi kwa ajili ya ukikojozi.